Salimia watu wa Mungu, shalom shalom, amani ya Bwana iwe nanyi. Kwanza naanza kuwasalimia shalom shalom, amani ya Mungu iwe nanyi. Wacha kuzunguka zunguka huku na kule bila sababu, kutafuta uponyaji. Ama taarifa bado hazijakufikia na kufikishia leo upate kuelewa. Yupo anayetumiwa na Mungu kwa neno lake, Antony Lusekelo. Yupo anayetumiwa na Mungu kwa neno lake, Antony Lusekelo, mzee wa upako. Nenda ukapone, nenda ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe, ukabarikiwe. Nenda ukapone, nenda ukapone, ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe. Nenda ukapone, nenda ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe, ukabarikiwe. Nenda ukapone, nenda ukapone, ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe.
Pia unaweza kufuatilia mahubiri ya Mzee wa Upako katika mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako -tz, vile vile kupitia YouTube Mzee wa Upako.
Mzee wa upako Antony Lusekelo. Njoo upokee upako, uponyaji na muujiza katika huduma ya maombi na maombezi ya Tutashinda.
Watashindana lakini watashinda.
Kwa imani, imani, oh imani.
Kama vile ambavyo maandiko yanasema, mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa mamlaka mlionayo takanyaga nguvu za adui, hata mkila vya kufisha havitawazuru. Mlipoenda, tazama, nilimuona shetani akianguka kama umeme. Lakini msifurahi kwa sababu nguvu za giza zinawatii, lakini furahini kwa maana majina yenu yameandikwa kunako kitabu cha uzima. Maana siku zile wengi watanijia wakisema, Mwalimu, nabii kwa jina lako, hatukuwasaidia waliouziwa na pepo wabaya kwa jina lako. Nitawaambia, ondokeni kwangu, maana sikuwajua. Lakini mamlaka mnayo, mtakuwa yafunga duniani yatafungwa mbinguni. Na kama mkinitumikia nitawaheshimu. Utumishi Wa kumtumikia Mungu unaanzia kwenye ngazi ya kwenda kanisa, kwenda ibada, kuacha shughuli zako, mipango yako kwa masaa kadhaa, na ukaenda mahali na mahali kushiriki ibada. Kule mbinguni tayari unaingizwa katika orodha ya hao wamtumikia Mungu. Ndio maana utoaji ni jambo mtambuka. Hata kutoa muda tu, hata pengine mzee upako kukaa kufikiri, Mungu Baba nisemeni na watu wako kesho, nisaidie nitakapoombea wagonjwa Baba nisaidie wapone, nitakaposema mwaka wa mavuno Baba nisaidie kweli wavune. Nako kule kunahesabiwa kama utoaji. Kwa hiyo kuja hapa hivyo na umekaa hapo bwana mkubwa ni utumishi pia. Na inawezekana leo wewe ukalipwa sababu kubwa zaidi kuliko hata mimi niliyosimama kwenye mimbari. Kwa maana pengine wewe umekaa hapo kwa moyo wako wote, mimi na hudumu nikilipua lipua. Kwa mefika saa 8 nifunge ibada, lakini wewe umekaa hapo kwa moyo wako wote. Kwa maana kila mtu atalipwa sawa sawa na kazi yake ilivyo, na kila mtu anapokea sawa sawa na kipimo anachojipimia. Lakini hakuna shaka wala doa. Biblia yangu inasema asinzii wala halali. Wakati mnasema ni mwaka wa viwango vingine, na yeye anasema na mimi ni mwaka wa viwango vingine. Kama mwaka 2019 sio halali asinzii Mungu, shetani mwenyewe maandiko anasema naye halali asinzii, ni kama simba ungurumaye. Nyewe mnasema viwango vingine, na anasema na mimi kama nilikuachia kanda mbili mwaka 2020 utatembea kwa peku peku. Kama ulivuka 19 kwenda 2020 ukiwa na mashati mawili, utamaliza ukiwa na shati moja lenye viraka. Viwango vingine. Kama ulimaliza ukiwa na taksi ya Uber, utaishia ukiwa na boda boda. Basi kazini masaa 24. Akiwasaka watakaomsindikiza jehanamu. Na ndio maana watu wote ambao Mungu aliwaita waliokuwa wakiyasema waliyahatamia kwa moyo wote kabisa, hata yakae yaishe yatimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lengo langu kubwa ni kuvushe uende viwango vingine kwa kama tai, na kila mtego wanaotega wanase wenyewe, na kila hila anayopanga iwakute wenyewe. Uwe na afya njema. Mwaka huu ya huzuni kwako yawe machache. Nilikuwa naangalia mtoto mmoja wanasema amefaulu hii kwenda form 5. Lakini wakati wanafanya hiyo sherehe mwaka jana nadhani ya kuingia hivyo sijui kitu gani, mwaka huu au mwaka jana mwishoni, ile mvua ilipiga kubwa sana, wazazi wote walikwenda na maji, wakafa wote, baba yake, mama yake, wadogo zake wote munyanja. Hayo ndio mambo yanayotuhuzunisha. Kwa naomba sana Mungu wa mbinguni akunusuru ya hayo yatuhuzunishayo. Ajue tuna moyo mdogo, hatuna ujasiri sana wa kukabili mabaya. Tuna moyo mdogo hivi. Yako mabaya ndio tukayakabili.
Na kila mmoja na moyo wake. Lakini wengine wana moyo mdogo, wengine kilo 1, wengine kilo 2, wengine ndio 0. Kwa cha msingi Mungu atuepushe na yatuhuzunishayo. Hata yakija yaje kwa awamu. Yaje kwa awamu, yasifuulize hivi. Kama dada moja namfahamu miaka mingi tu, Mama Juma, tumekuwa naye hapo kwenye huduma miaka zaidi ya 20. Anakaa huko juu Makoka. Sasa mchungaji, mume wangu amefariki. Mume wake alikuwa mwanajeshi. Sijakaa sawa, nijipange pange inakuwaje, nafikiri bado, maana mambo ni mengi. Baada ya siku mbili kaniandikia mama yake, sio alikuja kuuguza, sio huyo mkwe wake. Mchungaji na mamangu naye kafariki. Kwa alipata misiba miwili kwa wiki moja. Wa baba, wa mume wake na mama yake mzazi. Hayo ndio nasema Mungu tusaidie yasitukute hivi kwa haraka hivi. Tumeumbwa kwa udongo, tumezaliwa na mwanamke. Tunahitaji mkono wake wa nguvu uwe na sisi hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu uko wapi, penzi wangu rafiki? Njia gani amekwenda, tamonaje mimi? Wakati huo kijana watu umetandika viatu, tena hela yenyewe umekopa benki sijui. Huu ni mwezi wa 6, hata bei huo hawaulizi. Bwana, viatu unauza shilingi ngapi? Au umefuga kuku za nyama kule mahali za mayai, huu mwezi wa 7 watagi, na wakitaga 3 na 5 hakuna soko. Ningekuwa mimi wewe, wala nisingesema ngoja kwanza. Nisingesema hivyo unavyosema wewe. Amen. Ehe. Ndio maana mheshimiwa alisema amekaa pale biashara imemdodea. Na paliza mimi sauti yangu nalia wapi Yesu? Njia gani amekwenda ndamuonaje mimi? Ningekuwa na mabawa upesi ningeluka milimani mabondeni nimtafute Mwokozi. Napaliza sauti yangu nalia wapi Yesu? Napaliza sauti yangu nalia wapi Yesu? Ningekuwa na mabawa upesi ningeluka milimani mabondeni nimtafute Mwokozi. Ukifika nyumbani, hata leo, kesho, kesho kutwa, mwaka ujao, wakati wote tu, kama hicho ambacho nasema ilo andiko hautalishika, utatumia njia zako kunikumbusha nikutajie. Lakini Ayubu 10. Nafsi yangu, Ayubu 10 mstari wa kwanza. Nafsi yangu imechoka. Huyu ni Ayubu, alikuwa amezingirwa na kingo za malaika pande zote. Wacho wamezingirwa na mizimu na wewe una akili. Hey, jamani manabii muongeze maombi. Na hisi kuna mizimu inanifuatilia. Na itakufuatia kweli, si mmoja umekiri. Usiseme hivyo. Jisaminishe mwenyewe. Sintajizuia na kuugua kwangu. Nitanena kwa uchungu wa roho yangu. Sasa kuugua sio malaria, yaani roho kule inaungua, moyo unaugua sana. Sikia uchungu mno. Wenzangu wamezaa mpaka sawa na wajukuu, mimi ha. Wenzangu wamejaa furaha, mimi ha.
Ndamwambia Mungu, usinihukumie makosa, nionyeshe sababu ya wewe kushindana na mimi. Ayubu yupo kwenye magoti, amejaa majipu, amefilisika, watoto wote 7 wamekufa, mke amemwacha. Anasema, Mungu, kwa nini unashindana na mimi? Nionyeshe makosa yangu. Ndio ile katika Isaya anasema njoo tuhojiane. Maana kitendo cha mimi kukuomba na wewe kunyamaza kimya, maana yake umeingia kwenye ligi na mimi. Kwa nini ushindane na mimi? Kama makosa yangu nionyeshe, mimi siyaoni. Mambo ya kuachana ovyo ovyo hivi haiwezekani. Sijasoma mahali, hayamo katika Torati, hayamo katika Zaburi, hayamo kokote. Sema makosa yangu, Mungu wa mbinguni. Kwa nini unashindana na mimi? Tatu, je, Mungu unaona ni vema kwako wewe mimi kunionea? Je, Mungu kwako unaona ni vema mimi kunionea? Maana kuoneana tu. Lakini mpaka ufike hapo ndugu yangu, kiwango hicho baadaye Mungu anakujaga, anakupuliza, unaona makando kando mengi, fungu la 10 utoi, ukiomba unasinzia. Yaani hivyo tu, wewe ni bendera fuata upepo, kesho unasali sijui kwa mtume nabii, kesho kwa blaza nani, mtondogo tu kwa nani. Hakuna kitu kama hicho. Watu walisahau kupata ufalme wa Mungu. Na wewe Mungu inafika mahala mimi unanidharau. Unadharau kazi ya mikono yako mwenyewe. Maana mimi ni kazi ya mikono yako, kwa udongo ulinifinyanga. Leo unadharau kazi ya mikono yako mwenyewe. Mpaka nimefikia kiwango kwa mwanazuoni wa kimataifa. Umetumia muda mwingi sana kunifunza. Inakuwaje leo kazi yako mwenyewe Mungu unaidharau? Na wakati wote umekuwa ukisikiliza mashauri ya watu waovu wanaosema juu yangu. Mashauri ya watu waovu ndio umekuwa ukiyaangazia. Je, we Mungu una macho kama wenye mwili? Je, wewe una macho ya kimwili? Au je, wewe unaona kama binadamu wanavyoona? Hata kunyamaza kimya. Watu waliobobea hawa. Kina Ayubu, watu waliobobea hawa. Ndio bwana. Maana wewe Mungu unaangalia moyo. Je, siku zako ni kama za mtu? Binadamu ana wakati mchache hivi, na ndio maana wanakuwa na hukumu za haraka haraka. Wewe miaka yako ni kama binadamu? Hata ukaulize habari za uovu wangu na kuitafuta dhambi yangu. Maana hata bata ukimchunguza na huwezi kumla. Hata nyoka ukimwangalia sasa utamwona na miguu. Inakuwaje Mungu unaanza kuchunguza chunguza habari zangu na mambo ya dhambi zangu? Inakuwaje? Miaka yako ni kama binadamu? Haya, ujapojua ya kuwa mimi si muovu, unajua Mungu mimi si muovu, wala hapana awezaye kuokoa na mkono wako. Cha kwanza Mungu unajua mimi sio muovu, na hakuna mtu yoyote anaweza kuokoa na mkono wako. Ukiamua kupiga mahala hakuna wokovu utakaomsaidia huyo. Wewe Mungu unajua. Kumbuka mkono wako umeniumba na kunifinyanga, na unageukaje kuniangamiza tena? Jamani, situngi hiyo, ni Ayubu, maneno ya Ayubu, Ayubu 10. Wewe ndio Na kuniumba, unageukaje kuniangamiza? Hapa kuna alama ya kuuliza. Kumbuka na kusihi ulivyonifinyanga vile udongo, nawe tena unaweza kunirudisha katika mavumbi. Umenivika ngozi na nyama na kuniunga pamoja kwa mifupa na mishipa. Umenijaza uhai na upendeleo. Maangalizi yako yako na mimi wakati wote, yamelinda roho yangu. Lakini mambo haya uliyoyaficha moyoni mwako, unajua kuwa haya yamo nafsini mwako. Na kuomba sana tena mimi wale wangu kama nina ubaya mbele yako. Mimi nimejaa aibu leo, nimejaa mateso leo, nimekuwa simango leo. Kwa nini Mungu unanyamaza kimya? Sasa hilo ni tafakari, tafukuri la wiki. Ayubu 10 mstari wa kwanza na kuendelea. Ukipata wakati tafakari kwa wiki nzima, maana usifiki pengine na hao walikuwa ni watu wa maombi, lakini afika mara anajipeleleza, anaona mbona sina makosa. Sio tu maungamo ya dhambi zangu, nilikuwa naungama hata dhambi za watoto wangu. Nilikuwa na sadaka maalum kwa ajili ya watoto wangu. Watoto wangu nasema yamkini wametenda dhambi, walikuwa 7. Mungu naomba samehe wanangu. Sasa nachunguza sioni pabaya katika maisha yangu. Inakuwaje Mungu unashindana na mimi? Mungu akamwambia Ayubu pale mwisho kabisa, akamwambia Ayubu, tazama uteka wako utarejea mara 7. Esta 9:1 mlango mstari wa kwanza, mfalme hata alipofika mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, siku ya 13, amri ya mfalme Ahasuero aliyekuwa mfalme wa Ghuba la Uajemi, ufalme wake ulikuwa na majimbo zaidi ya 120 yaliyokuwa chini yake, yaliyotawaliwa na maliwali kaza wa kaza. Mbiu ya mfalme, mbiu yake ilipowadia kutekelezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi walitumaini kuwatawala, bali kumebadilika kinyume, hata Wayahudi waliwatawala wale waliowachukia. Ni tarehe mahususi, gharama zote za utekelezaji zimefanyika, ikiwemo na gharama ya fedha, kwamba sasa tunakwenda kuwatawala Wayahudi, lakini ghafla mambo yanabadilika. Wale ambao walitaka kutawaliwa sasa wamegeuka kuwa watawala. Tunaposema viwango vingine, ukiamini, lakini unajua dunia iliumbwa kwa maneno na mipango hupangwa kwa maneno, utekelezaji ni jambo lingine. Siku ile Wayahudi walikusanyika mjini kwao katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero, Hawa walikuwa ni watawala wakubwa watatu au wanne waliotawala kwa wakati na wakati: Ahasuero, Nebukadneza, Artashasta, Koreshi na Dario na Belteshaza. Na Alexander mfalme wa Ugiriki au wa Yunani. Nao maakida, yani wakuu, kila jimbo lina liwali na akida, mkuu wa jeshi, na wajumbe na maliwali waliofanya shughuli ya mfalme, waliwasaidia Wayahudi kwa sababu hofu ya Mordekai, hofu ya mtu mmoja ambaye amejitolea muanga kufa na kupona kwa uaminifu wa moyo kumtumikia Bwana Mungu wake. Hofu ya Mordekai imewaangukia. Hofu ya Mordekai imewaangukia. Hakuna raha sana kama kuishi na mtu anayekuhofu. Kunaondoa stress. Kunaondoa tabu ya moyo. Yaani mtu anakuhofu tu. Anakuhofu tu. Kila kuona anakuhofu tu. Mtu anayekuhofu ni mzuri sana. Anaweza kuuliza, bwana umekula wakati hujawaambia na una njaa. Maana anakuhofu tu. Siku moja tulikuwa tunahubiri Injili miaka mingi sana, kama 23, 24 imepita. Pale Sinza pale pana hoteli moja inaitwa Vatican. Ilikuwa 96 au 90 ngapi? Tuko mimi na mtu mmoja anaitwa Mguru, mtu mmoja anaitwa Luvanda, mtu mmoja anaitwa nani, tulikuwa mimi ndio kwa mnenaji mkuu. Piga piga pambio pale kina nani wale wakanikaribisha kuhubiri. Mimi nahubiri pale, sijui kumbe naongea na mtu amelala ndani ya ile hoteli Vatican. Tuko hapo kwenye shule sijui kwa ukombozi shule gani, siku nyingi nimesahau kidogo. Huyu bwana ni mkurugenzi wa chama cha ushirika cha wilaya ya Mbozi mkoa wa Mbeya. Mimi nahubiri tu hivi tu. Yule jamaa usingizi ukaishi. Anasema sasa yeye mwenyewe sasa. Akaona kama vile mtu anahubiri yuko ndani mle chumbani kwake, afa anazungumza kuhusu maisha yake. Ni kama sauti ya mtu aliye nyikani ya Yohana Mbatizaji ikisema na maisha yake. Yule bwana akaja pale na gari lake moja, cruiser moja, yale makruiser yale. Nasema nini yale? Yale halmashauri. Mtoto watu walikuwa sio wengi, walikuwa paka ni 10 tu wasikilizaji. Then cruiser likapaka. Na sisi wote tulikuwa marofa, tumoja pale kwa daladala. Aliye kuona mtu anahudhuria mkutano anaenda cruiser, huyu ndio wa kwanza. Tulikuwa wachovu watu, mimi Ruvanda, sijui Mzirai, na Mzirai alikuwa na pick up. Lakini wengine tu wachovu, tumeweza kuhubiri mkutano na panda daladala kurudi Kibango. Basi bwana. Yule jamaa akaanza, yani maneno yako wewe. Sasa tukasema hapa tuko watu wengi watuangalia na wewe ni mheshimiwa. Tukatoka pale tukaenda nyumba kwa Shekilango kwa Mzirai. Jamani jamani jamani, mimi nitakufa. Yale maneno ulikuwa unahubiri, bado nasikia naongea na nini mwangu. Akaanza kutoa mahela bwana. Chukueni mahela yawasaidie kuhubiri Injili. Huyu mkurugenzi wa chama cha ushirika cha Mbozi, hofu ya Mungu imemwangukia. Watu wakusanya mahela pale, yale yalikuwa ya mzee Mwinyi nadhani. Si Mwinyi yale kama ehe. Basi tukamwombea pale. Ndio. Kwa hiyo kuna hofu ya Wayahudi. Mtu anayekuhofu anaweza kufanya chochote cha ovyo mbele yako, maana anakuhofu. Na ndio maana katika mambo ambayo Mungu anatuonya, anasema usiogope. Usiingie kicho. Usiingie uoga. Na sababu za kutokuingia kuogopa unazo. Mimi nimekutangulia. Wayahudi walizidi kushinda. Walishinda sana tu. Na Wayahudi wengine waliokaa katika majimbo ya mfalme walikusanyika. Wakashindania maisha yao. Wakajipatia raha mbele ya adui zao. Waliowachukia waliwaangamiza.
Hii ndiyo siku ya 13 mwezi wa Adari, siku ya 14 mwezi wa wapumzikao. Wakafanya kuwa sikukuu ya karamu na furaha. Na Mordekai maisha yake ya mwisho alistawi sana. Alikuwa mtu mkubwa katika ukanda ule wa Ghuba la Uajemi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndugu yangu, mpaka Mordekai anafika kiwango hiki, haikuwa vile, haikuwa hivyo. Ndio maana kusii sana haya yawe ni mfumo wa maisha yako. Matokeo ya mambo makubwa huwa hayatokei siku moja. Hautakuwa na kesho nzuri kama leo ni mbaya. Sasa Mungu ametambaa hivi kama tembele, kama majani mengi, ana mambo mengi sana, mengi kabisa kabisa. Anaweza kumuinua mtu ambaye hamkumtegemea, lakini anaanzaga kwa mbali mchakato wake, tena unakuwa ni wa kawaida tu. Kumbuka Mordekai alikuwa halali, ikifika usiku saa 8 yale mawazo yake anayaandika, na hata mwanzo wakati anayasema ni ngumu sana kumuelewa alikuwa na maana gani. Anajua asili yake, mimi ni Myahudi. Na akisoma vitabu vya waliomtangulia kina Nehemia na kadhalika na kadhalika, kina Jeremia, kina Daniel, kuna mambo anapata mle. Kwa maana Mungu kawaida yake husimamaga watu ambao wanachukua hatua, watu ambao wana usubutu, hata wengine ambao wanasubutu kuyatenda. Unamwangalia usoni mara mbili, bwana, umefikiri mara mbili kweli? Ansia pote mbali, nimejihakikishia kwamba nitatoka salama. Watu kama hao, na akisha sema nachukua maamuzi haya, hatua hizi, humshirikisha Mungu. Kama kanisani basi kao kwenye maombi, humshirikisha Mungu kwenye maombi yake hayo. Kwa Mungu, mwaka huu nimeamua kabisa kufanya 1, 2, 3, 4, 5. Lakini uwezo wangu ni duni. Nataka Mungu tuingie ubia mimi na wewe. Na katika haya kitendeka, kamwe wimbo wa sifa hautakatika kwangu juu kuhusu wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ausielo, sikiza kidogo. Biblia ina mambo mengi. Ausielo ameshatawala guba yote ya Uajemi, na watu wanalipa kodi kwake, majimbo yote zaidi ya 100. Sasa unafahamu kawaida ya kuu, ukishakuwa mkuu lazima uwe unaandaa chakula angalau kwa mwaka mara moja au mara tatu mara nne kwa ajili ya watu wote, hasa watu muhimu. Sasa wale Waajemi, wanawake huwa awali na wanaume. Wanawake wanakula hivi, yani kwenye holi lingine, wanaume wanakaa peke yao. Ndio mila yao ya Waajemi. Sababu kubwa ni moja tu, kwa sababu mwanamke hakuumbwa na Mungu. Ufunuo huo sio ufunuo, ukweli huo, maana ufunuo ni jambo linakuja leo kesho naondoka. Huu sio ufunuo, huu ni ukweli. Hii ni fundisho, sio ufunuo. Sijawahi kusikia tangu nimezaliwa. Mimi ndio mhubiri wa kwanza Kufahamu fundisho hili kwamba Mungu hakuumba mwanamke. Na kama kuna watu walifahamu basi walimezea. Mimi ndio wa kwanza kulisema kwamba Mungu hakuumba mwanamke. Ha, mchungaji, sisi wanawake tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, sio wewe. Mwanamke hakuumbwa kwa mfano wa Mungu. Hilo andiko ukilipata kwa mwanamke aliumbwa kwa mfano wa Mungu, mimi naacha kuhubiri kabisa. Tena sio kuhubiri, naacha hata Ukristo kabisa, nenda kuwa pagani. Narudi kwenye uchifu kule kwetu, nikaendeleze uchifu kule kwetu kwa Wahehe kule. Mungu hakuumba mwanamke. Alimuumba sawa, lakini mwanamke hakuumbwa kwa mfano wa Mungu. Umekusikia wapi? Sema wewe si Mkristo au hata Muislamu, hata katika Uislamu kuna mahali msafu unasema Mungu aliumba mwanamke kwa mfano, Eva aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu ni mwanaume. Ndio Mungu alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Ndio maana ni makosa makubwa sana mwanaume kumuonea mwanamke. Wewe unakuwa pumbavu tu. Sio wanawake wote, lakini yule mkeo kabisa unamuonea. Wewe unakuwa pumbavu, tena pumbavu sana. Nisamee kuta pumbavu, lakini ni kweli pumbavu, lakini samehe. Ndio, kwa sababu mwanamke hakuumbwa kwa mfano wa Mungu. Mwanaume ndio aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Japo tumeduplicate, sio sisi wale wa asili. Tumekwenda hivi. Lakini wale wale tumetokana na Adam. Na huyu ametokana na Hawa. Kwa lugha ya kuuzi zaidi ni kusema Mungu alikuwa na mpango wa kuumba mwanamke kwa mujibu wa Moses. Narudi pale pale kwa Vashti. Daudi, wewe nivumilie kwanza. Ilitokea tu kama dharura. Baada ya kuona Adam anashindwa kutimiza majukumu yake, akasema huyu jamaa peke yake hawezi, tumfanyie msaidizi wa kufanana naye. Yaani mwanamke anaumbwa afanane na Adam, na Adam aliumbwa anafanana nani? Ni kama babu. Yaani tuseme Mungu ni babu. Sawa? Amezaa babangu. Babangu akanizaa mimi. Mimi nafanana na babu na baba. Hata kama nafanana na babu yangu, lakini sina babangu. Kwa hiyo mwanamke yeye anafanana na mwanaume. Kwa maana naye awe na pua, na awe na masikio, wa kufanana naye atakayemsaidia. Ndio akaumba mwanamke. Na wakati wote, kwa sababu mwanamke, sikiza bana, ni kama kumkomboa Mwafrika dhidi ya makucha ya mzungu ni kazi. Alikadhalika huwezi kumtoa mwanaume na mwanamke kuwafananisha, hawafanani. Mwanamke wote ukisema mwanamke anaendesha sijui kifaru, mwende mkampime ohms, kampimeni. Mtagundua zimechangaza kiume na za kike. Ndio. Mwanamke yoyote ambaye hana kusema
Jamani, habari ya asubuhi.
anasema jamani habari ya asubuhi, mkalipime hormones zimo za kiume. Wanasema wanasayansi basi amepevuka, amekuwa wale wakubwa wale. Ndio wanaanza kusema habari ya asubuhi. Ameweza kuwa mzee, yani kikongwe na miaka 60, 70, habari ya asubuhi. Lakini mwanamke hasa kigoli
Habari ya asubuhi. Mmeamkaje? Shikamoo, marahaba.
ambao ninasema habari ya asubuhi, mkalipime hormones, nakwambia kweli kwa jina la Yesu Kristo wa Galilaya, utakuta kuna za kiume ndani. Hakuna mwanamke yoyote ambaye ana hormones za kike kabisa akashika lori Samtera la kwenda kule wapi kule Zambia. We kaa chini, kaa chini mwenyewe. We pakia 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 twende. Haya, huyu ndio mkeo sasa. Na wana akili huwa wanaacha kuvaa zile nguo zao, anapiga boge ya jinsi. Mwanamke huyu anapakia vile vifusi kwenye road kokoto.
Wewe weka vizuri lololilo. Arudi nyumbani mwambie mama, mke wangu fanye massage ile mikono, utafikia ameshika. Mimi ukiniambia hata kwa siri, mchungaji, bwana nimepata mchumba wa kuoa. Afu ndakuuliza anafanya kazi gani? Mpiga debe. Piga debe, anapiga debe nini? Madaladala. Kariakoo Mbagala. Lakini bwana mdogo, mapenzi bwana hatuingilii, lakini wewe ndiye kuomba Mungu. Sasa fahari ya mwanamke ni mwanaume. Kwa lazima mwanaume asome hisia za mwanamke sana. Ndio. Na azikubali na aonyeshe kujali. Lazima. Lazima kabisa. Na ukitaka ukosane na Mungu, kosana na mkeo. Anasema miongoni mwa maombi yetu huwa hayasikilizwi kwa sababu hatujui jinsi ya kuishi na wake zetu. Anasema wanawake hao ni vyombo dhaifu. Mungu anakiri ni wadhaifu, lakini mwapasa muishi nao kwa akili ili maombi yenu yapate kukubalika. Kuishi na mwanamke kwa utaratibu sio jambo la hiari. Ni lazima ili maombi yenu yapate kukubalika. Siku moja nilikuwa nazungumza na watu wa familia hivi. Enyi wanaume mwapende wake zenu, enyi wanawake mwatii waume zenu, na nyinyi watoto mwatii wazazi wenu. Pale chini kuna kitu hatusomagi. Imeandikwa, na nyinyi wazazi msiwachokoze watoto. Pale katika Waefeso imeandikwa, na nyinyi wazazi, japokuwa watoto wameamuliwa kuwatii, lakini na nyinyi msichokoze watoto. Alikadhalika, kama binti yangu mzuri umpata mwanaume anakujali, basi usitumie nafasi hiyo kumfanya koro, si umesema koro, kwa sababu nimemfahamu sana, sasa nitakuja nitamkomesha huyu. Huyu mimi namfahamu sana, nitamkomesha. Usifanye hivyo. Ukipata mwanamke mwanaume mzuri anakujali, sema asante Mungu wa mbinguni. Sababu watu sio mashine, wanabadilikaga kabisa. Na mwanaume anakuwa mume wako akiwa ndani. Kwa hiyo imetabiriwa mwanaume mmoja atang'ang'aniwa na wanawake 7, imetabiriwa siku za mwisho. Yaani wanaume watakuwa na market kweli kweli, mali ghafi. Ndio imetabiriwa kitabu cha Isaya, wanaume itakuwa bidhaa adimu, na ushahidi uko wazi. Kwanza yanakufa haraka mwanaume, na pili hazaliwi kila siku. Nenda leo Amana pale uliza wamezaliwa wanaume wangapi? Wamezaa watoto 8, wanaume wawili. Wale 6 na atakao waoa wangezaliwa ni wanne wanne afadhali. Au usichukulie hapo, tuchukue kwa ujumla wake. Kama siku moja wamezaliwa 10, 8 wanawake. Wakikua sasa hawa na maswali mengine kote Kenya, Nairobi, Dar es Salaam wapi? Hawa wataenda wapi? Na hawa jamaa wanakufa haraka. Ndio. Wao usiseme oh mimi sijaolewa, sina mkosi. Ndugu yangu, wanaume siku hizi bidhaa adimu. Tena wamekuwa adimu zaidi tena, kwa sababu tena na roho nyingine imeingia ndani yao nyingine, tena ndio chafu zaidi. Zamani mimi wakati nakuwa ndio naanza kutafuta mambo kuchumbia chumbia, wanawake ndio walikuwa wanatuuliza sisi, wanauliza kule kwa wazee, anaishi wapi? Amepanga chumba ana makochi. Siku hizi wanaume ndio wanauliza, amepanga ana makochi, anafanya kazi. Mimi nakwambia mimi sinakaa tunakaa. Mchungaji mimi siwezi kuoa mwanamke ambaye ana kazi, siwezi kuoa bwana. Siku hizi mambo kusaidiana. Wewe unasema tu. Mwanamke akianza kuwajibika, usije tu ukarudi kutoka kusema mchungaji, Mke wangu atulii, baba askofu, mke wangu atulii, atulii kivipi? Mara ameenda China kuchukua nini bidhaa, si mara ameenda mpeleka si Kampala bidhaa. Si usema maisha siku hizi ni kusaidiana. Ndio anakusaidia hivyo, vumilia tu. Vashti alikataa wito wa mume wake. Alikataa kata kata. Tena hadharani. Wametumwa pale wasaidizi wa mfalme, mfalme anataka uende kule usalimie wageni. Akasema mwambie siji. Nimechoka na hapa kampeni wageni wangu, rafiki zangu hawa. Wakampelekea na wale jamaa wajumbe hawa waaminifu vile vile wa media hawa. Amekataa, amesema aje. Aibu. Mfalme aliona aibu sana. Tusipende kuaibishana, sio vizuri. Usimwaibishe mkeo wala mmeo. Hata mbele ya watoto mke wako usimwaibishe, sio jambo jema. Hata kama ni duni, uduni wake ufunike. Usimtaje kwa majina mabaya mkeo mbele ya watoto. Sio jema, sio jambo jema. Rudi baadaye, lala, tafakari. Sio vizuri. Hata mme wako tu bado anaaga wageni kule huko kwenye gari, mwambieni huyo twende. Mwambieni huyo twende. Sio vizuri. Na sio mmeo, mtu yoyote. Usiziaki utu wa mtu, sio jambo jema. Usiziaki utu wa mtu. Mungu hapendi. Kwa maana mtu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Hata yule mwanamke ambaye tumesema Mungu hakumuumba, lakini pia alilisi ile hali ya uungu kutoka kwa mwanaume. Maana asili ya mwanaume ni Mungu mwenyewe, na mwanamke alitoka ndani ya ubavu wa mwanaume. Kwa ni wale wale tu wako kwenye cheni moja. Usiziaki utu wa mtu, na hasa sina makosa au anayejitetea au mambo hayo unayozungumza yamemzidi kimo cha ufahamu wake, na ukajua hapa hana maarifa haya, ukaamua kumziaki. Kumziaki sio kumwambia mpumbavu, yani kutenda matendo yanayoshusha au kushusha thamani yake si jema, ni mwiko kule. Kwa hiyo Vashti kwa ufupi aliachika. Wao wanadhani ni kitendo tu cha kawaida cha kifamilia, kumbe moshi uliopita wakati Waisraeli wakipata uhuru wao chini ya mimo ya nyumba zao ulikuwa umerejea tena. Wao wanafikiri ni jambo tu la ndoa kuvunjika, kumbe ndani tayari Mungu ameanza kutengeneza mpango wake akishirikiana na usihiri ulio ndani ya Mordekai. Mordekai anaandika kila ramani ya kule ambako atapita na kuondokea katika mitego ya utumwa wa Shushani ngomeni chini ya Usiero. Danieli, Mordekai anajua, Myahudi anajua huyu kwamba Waajemi hawawezi kuwa watumwa na hasa Wayahudi. Lakini yeye anatumia kuamini Mungu, kura ya veto, maombi ya maombi, kwamba ndani ya system ya madaraka ya nchi hii nitapandikiza watu wangu chini kwa chini, taratibu. Na mawazo yote yaliyofika kwenye moyo wake akampa Esther. Na maandiko yanasema Esther alikuwa ni binti mololo, msikivu, mwelekevu. Sio mabinti ya siku za mwisho waru waru. Baadhi yao waru waru. Sio waru waru ni Kihehe au Kiswahili, waru waru. Yaani waru waru. Lakini sivyo kwa Esther. Maandiko yanampa sifa hiyo. Nimalize kusema Mordekai akaambia mambo makubwa mawili. Cha kwanza, ficha uraia wako na utaifa wako. Usieleze wewe ni mtu wa taifa gani. Jikubali hivyo ulivyo. Kujikubali kutakupa kibali mbele ya watu.
Biblia inasema Esther alipata kibali mbele ya watu wote. Maana kila jimbo lilitoa mwanamke binti atakayerisi kiti cha umalkia. Lakini Esther alipata kibali kwa watu wote, binti mololo, muungwana, staiki. Sio tu Esther alipata kibali kwa wale waliomwandaa kuwa malkia, lakini wakati zamu inatokea mfalme achague mmoja mabinti wale kuwa msaidizi wake kama malkia. Kula ya moyo wa Ahasuero, mfalme wa guba nzima ya Uajemi, majimbo zaidi ya 100 na kitu yako chini yake. Anawafahamu warembo wengi sana, ameona. Lakini urembo wa Esther ulikuwa hauko nje tu, ulikuwa pia ndani ya damu yake. Maana ukweli una nguvu. Mtu mkweli hata kama hajasema unamuona tu ni mkweli. Wakati mwingine mtu unamfahamu mpaka aseme, lakini kuna watu wengine hata kama hajasema tu unamjua ni mtu ni mkweli. Huyu mtu ana kitu cha Mungu ndani. Esther akateuliwa, bado Mordekai akabaki na msimamo ule ule. Utaifa wako na asili yako ni nani usiseme. Na Esther anachukua hilo. Biblia inasema kila mashauri ya Mordekai kwa Esther, Esther aliyaishi. Hakuna kitu kinachoongea sana katika maisha kama maisha unayoishi wewe. Yanazungumza zaidi ya maneno yako. Ukitaka mtu yote akuelewe, yaishi unayoyazungumza, yaishi unayoyaamini. Lakini ni bure kuyazungumza yale usiyoyaishi. Ni bure tu. Ni kama kuunguza maji kwa nyumba kwa maji ya moto, haitaungua. Lakini maisha unayoishi yanasema zaidi kuliko maneno unayoyazungumza popote pale chini ya jua. Huku na kule Esther kaukoa umalkia. Shetani anakumbuka shuka wakati kumekucha. Kuna mambo Mungu huwafichaga wanadamu, humficha hata shetani. Ndio maana maandiko yanasema kitabu cha Isaya, nguvu yenu itakuwa katika kutulia. Uteuzi wa msaidizi wa mfalme unafanyika. Na tumpe kuwa liwali mkuu wa Shushani Ngomeni, mtu ambaye kabisa hataki kusikia Wayahudi. Yaani kuna mtu anachukia tu jina langu Anton, au unavyosema tu ananichukia. Wako watu kama unavyosema tu anakuchukia. Hata ukimuuliza huyu kwa unamchukia, anasema ah, mimi simtaki tu. Bwana, kwa unamchukia huyu? Ah, mimi simtaki tu. Nikimuona nafikia nakosa amani. Wewe una mapepo tu, una lolote. Duniani iko hivyo. Sasa ndio Amani alimchukia tu Mordekai tu kwa sababu ni Myahudi. Usiogope mtu wa Mungu. Usiogope kabisa. Na Amani adui wa Wayahudi anapata cheo. Usikurupuke kwamba ninapoomba ndio maadui zangu wanafanikiwa zaidi. Hiyo ni system iko katika maandiko. Ni mfumo unasema hivyo. Walipoanza kudai uhuru wao Wayahudi, Farao alikuwa mkali zaidi. Shetani hapendi chokochoko. Ukianza kumchokochokola hivi anakasirika. Hataki kuachia himaya yake. Hata kupa nusu ya kukanyaga unyayo, hataki. Ukianza kupata akili tu, shetani anaongeza majeshi ya kushambulia. Lazima uwe imara. Useme nimeamua maamuzi ya kimapinduzi, nyuma kama sintorudi, nasonga mbele. Na Hamani baada ya kupata cheo, kile cheo akakitumia kama fimbo ya kuwapiga Wayahudi. Na alikuwa mtu mkubwa sana sana. Ana posho kubwa sana kwa mwezi. Alitoa robo tatu ya mapato yake kwa mwezi kugharamia operation ya kuangamiza Wayahudi kokote waliko. Tena wauawe, na wauawe wote kwa siku moja na saa moja. Kila liwali ali katika jimbo fulani apelekewe waraka maalum kwamba kesho tunawamaliza Wayahudi wote kupitia jeshi la Shushani Ngomeni chini ya amri ya mfalme. Wanawake, wanaume, watoto na wazee, bora ni Myahudi tu, huwa. Mfalme alipitisha bila kujua, akatoa idhini kwamba ajenda ya msaidizi wake itekelezwe. Mordekai amewahi kusaidia usalama wa Shushani Ngomeni, lakini sasa akasoma ile tangazo kwamba mmeshaandikiwa kuuawa. Akajua tayari ana pandikizi lake ndani ya utawala ambaye ni mjomba wake Esther. Akaambia wasaidizi wake, mwende kule mkaambie Esther atuzungumzie ili kufuta amri hii ya kutuua. Esther akaambia, mwambieni Mordekai sina ruhusa kumwona mfalme, na kumwona mfalme lazima yeye mwenyewe akubali. Mordekai akasema, mkamwambia Esther, nani anayejua alijia ufalme kwa wakati kama huu? Akinyamaza kimya. Wokovu utatuijia kwa njia nyingine. Pamoja na kukataliwa, bado Mordekai akatumia veto, wokovu utatuijia kwa njia nyingine, lakini kwenda viwango vingine 20 na 20 lazima, ni lazima. Esther akasubutu kwa kwenda haraka haraka, na usubutu wake ukafanikiwa. Usubutu wake ukafanikiwa kumwona mfalme. Akasema, kesho na jambo kubwa nataka tuzungumze na wewe. Pia amani ya wewe. Amani yuko pale pale. Amani akafurahi kweli kweli. Kesho anakuta watu watatu, mfalme na malkia na yeye. Sasa ukubwa unazidi kustawi. Anatoka nje kwenye geti hapa, anamkuta Mordekai amesimama pale. Na wala kumsujudia. Hakutambua mamlaka yake kama liwali mkuu. Akaumia sana. Aliandaa chakula cha mchana nyumbani kwake. Wakaja mke wake na baadhi ya watu wake wenye hekima, maandiko anasema. Akamwambia, ukubwa wangu unazidi kuendelea na operation chakaza Wayahudi imeshaanza kufanyika. Taarifa zimefika majimbo yote zaidi ya 100. Tunawahakiki hao wametoka taifa gani hao. Uhakiki ufanyike pale pale. Lakini Aman, sina amani na Aman. Akamwambia Aman asikusumbue, asikunyime usingizi. Kesho andaa mti mrefu mikono 50. Mapema asubuhi ya kesho namtundika juu ya mti. Wewe ni waziri mkubwa na liwali mkuu. Unasumbuka na mtu kama kumbe maandiko yanasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye nje. Kwa nje tuna mwili wa nyama sawa, lakini ndani anaishi Bwana wa majeshi. Si ilikuwaje na iwe kwako na kwa wengine wote. Mfalme akulala na nia amekuja na ajenda asubuhi Aman ya kumpasha mfalme kwamba katika uongozi wake ameamua kama msaidizi wake wa karibu kwamba kuna watu ambao, kuna mtu anastahili kufa leo, anaitwa Mordekai Myahudi. Wakati bado ana lile faili, kumbe mkuu wa nchi, mkuu wa Shushani Ngomeni hajalala. Hajalala, kitu kinamtesa moyoni, hana furaha na amani. Kila akipiga kahawa haiendi.
Moyo umejaa Mordekai tu na Wayahudi. Akamwambia nani yuko hapo karibu na mlango wangu wa ofisi? Hapo reception. Akamwambia reception yuko Aman, msaidizi wako. Akamwambia ingia haraka. Anafikia anaambiwa ingia haraka ili apewe majukumu ya leo. Akaulizwa pale pale wakati bado ana karatasi ya kunyongwa kwa Mordekai. Mungu hachelewi wala hawai, acha pupa. Huja kwa wakati wake mwafaka kutekeleza aliyokusudia, asema Bwana wa majeshi, kama ishivyo. Kaambiwa kitu gani inafanywa inastahili atendewe mtu ambaye mfalme anamheshimu moyoni, maana moyo wa mtu mpumbavu unaujua. Akahukumu mwenyewe, mwenyewe akajihukumu. Anastahili 1 2 3 4 5, avikwe mavazi ya zambarau, avae taji ya kifalme, pete ya kifalme, afatangazwe huyu ni mtu ambaye Ahasuero mfalme anamheshimu. Mfalme naye amekamatwa na ile nguvu, akaambiwa katende hivyo hivyo kama ulivyosema kwa Mordekai Myahudi, kuanzia sasa mtangaze ndio mtu ambaye ninamheshimu kuliko watu wote Shushani ngomeni. Narudi kwako mtu wa Mungu, iwe hivyo kwako, nikiwa hai au nimekufa, Mungu akuonekanie kwa kiwango hicho katika jina la Yesu aliye hai.
Mzee wa upako, katapila ama transformer, ama unaweza kumwita chuma cha reli, ameteuliwa na Bwana ili kukusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Ameigeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno na mchungaji Antony Lusekelo. Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo, fika Ubungo, utaona makutano ya barabara iendayo Kimara ikitokea Magomeni, na hapo hapo yapo makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni. Na ili kufika kanisani, fuata barabara iendayo Buguruni, na upande wa kushoto utaona mitambo ya gesi ya kuzalisha umeme ya kampuni ya Songas. Mbele kidogo utaliona daraja, na ukilivuka daraja hilo mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako, na hapo njia panda utaona bango kubwa la mchungaji Antony Lusekelo likikuelekeza mahali kanisa lilipo, na upande huo huo bango lilipo utawaona madereva wa taksi na waendesha pikipiki na watu kadha kwa maelfu wakielekea kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo ama Transformer. Huduma hii inapatikana Ijumaa saa 9 alasiri hadi saa 11 jioni na siku ya Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Nyote mnakaribishwa kushuhudia maajabu ya Bwana ya mzee Antony Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani, kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote wa makabila yote na dini zote.